Kwa hivyo kuna masuala mengi sana ambayo yanaleta shida kuhusu Kristo na Uislamu, ambapo sisi Wakristo tunawalaumu Waislamu kwamba wamepotea, na nyinyi Waislamu pia mnatulaumu, lakini lazima kuwe kuna mmoja amepotea, sababu Mwenyezi Mungu si wa njia mbili.
Naam.
Mwenyezi Mungu ni moja na kila kitu chake ni moja.
Kabisa.
Sisi walimu ndio tunapoteza watu.
Kabisa.
Kwa hivyo leo utabaini wazi nani amepotea, sababu mwisho wa ukweli utapatikana, na binadamu akipata ukweli, basi Mungu pia anafurahia.
Vizuri sana. Okay. Na kabla hatujaongea,
So ndio,
Pastor, ningependa tujuane vizuri. Mimi kwa majina naitwa Mahmud Shaban.
asante,
Mimi ni Muislamu. Je, na wewe Pastor?
asante. Mimi sio pastor, mimi ni nabii. Kwa hivyo naitwa Prophet Markus Lwambo Naphtali, hao ndio majina yangu.
Nabii.
So you are speaking with a prophet,
Prophet
Markus Lwambo Naphtali, hao ndio majina yangu kamili.
nani?
Marcos, yes, Lwambo Naphtali.
Marcos. Lwambo
Yeah. Salama wana.
Naftali.
Naftali. Si majina magumu hayo. Yes.
Kabisa. Ambapo unashiriki kanisa gani?
I am a Protestant. Yeah.
Wewe ni Protestant.
Yes.
Wewe ni Protestant.
Yeah, I'm a Protestant. Last First Freedom Synagogue. Last First Freedom Synagogue. Yeah.
Last verse.
Yeah. L A R F I L S.
F.
F I L S.
Okay.
Yes.
Last verse.
Last First. Hiyo ndio kanisa langu sasa.
Last verse Church.
Yeah.
Ambapo ila First Church iko pande gani?
Okay. Iko hapa Mikindani.
Mikindani.
Iko Mikindani.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ni unajiita nabii.
Mimi ni nabii kabisa.
Hebu Bwana Markus,
Yes.
umesema wewe si pastor.
Mimi sio pastor. Mimi sijafundishwa na mwanadamu. Mimi nimefundishwa na Roho wa Mungu.
Sasa pastor, maana pastor ni nini?
Okay, kuna tofauti kubwa kati ya pastor na nabii ama prophet. Napata ya kwamba pastor ni hao wamesomea mambo ya maandiko. Wamesomea, wamefundishwa na wanadamu, kisha baadaye nao wanaenda kufundisha. Wanapopewa cheti pale penye Bible College, anaambiwa sasa ushamaliza scripture. Sasa tunaweza kukupa sehemu ukaenda ukafundisha watu wa Mungu. So huwa wanainuliwa na watu, pastors. Lakini sisi unaweza kuwa leo hii unampinga Mwenyezi Mungu, kesho ukaamuka na kitu kingine kipya ambacho ni vision unaletewa kama mtume.
Vision.
Vision. Unapoletewa hiyo vision inakupa kila kitu. Haujawahi somea, lakini sasa umekuwa mwalimu na umepata unabii.
Kwa hivyo ulipata vision.
Yeah, mimi nilipata vision ambayo vision ni ngumu sana kuelezea mtu. It's unobservable. Na inakuanga ni siri yetu. Na hiyo ndio inatupa ushujaa kwa shida tunazopitia.
Bado sijakuelewa.
Asante.
Vision.
Yes.
Vision ni Kiingereza, ufunuo.
Ni ufunuo. Ya, ni ufunuo unaletewa ukiwa na habari yote ya Mwenyezi Mungu na yote mitume
Ufunuo unaletwa kwa njia gani?
Okay. Hiyo ni ufunuo ambapo ndio nasema sasa hii ufunuo kukuelezea itakuwa ni ngumu.
Hakuna kitu
Lakini unahitaji kuamini.
ambacho kinampitia mwanadamu akose kuelezea.
Ndio. Ndio.
Madam imekutokea, lazima kuna namna utaeleza.
Yes. Hebu tusome kitabu kimoja ndipo uweze kuelewa. Yohana 14 25 26.
Yohana 14
Yohana 14 25 hadi 26. Hiyo itakupa kitu fulani ujaribu kuelewa.
14 20
25 hadi 26.
Yeah.
Haya, Yohana 14:24, 25 hadi 26 nasema, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilikuwa nikali kwenu.
Hadi 26.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atafundisha yote na kukumbusha yote niliyowaambia.
Endelea chini.
Amin, na achieni amani yangu nawapa, niwapayo mimi, sio kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga.
Asante, asante. Kama ushafika hiyo ndio. Sasa hiyo ufunuo inapokucha, inakucha kwa mfano wa roho. Ni roho inakuingia ambapo imebeba message yote. Na hiyo inakukumbusha maneno yote hata pasipo na kusoma Biblia. Kwa mfano mimi Biblia nimekuja kuijua tu juzi. Lakini ufunuo nikaletewa na nikaanza kuhubiri. Baadaye nikaona ni vyema nijue maandiko. Kwa sababu gani? Ufunuo unapokuja mtu anakuuliza bana, sababu watu wanakosa imani. Wewe hiyo maneno ulitoa wapi? Sasa ikabidi pia hii maandiko ilishaandikwa, wacha niyatumie kuthibitishia watu. Ndio sasa mimi natembea na hizi vitabu kuwathibitishia. Lakini naweza fundisha watu pasipo na maandiko.
Bado Pastor, nini unaidai kwamba ni nabii?
Yes. Si eti nadai, uamini unaongea na nabii.
Unadai kwa vile hujanithibitishia kwanza nabii ni mtu aina gani.
Yeah. Yes. Yeah. Na nabii, unabii wetu sasa, ili mradi uanze kuelewa. Sisi hatuwezi kuwa kama wale manabii wa kwanza. Unabii wetu unaitwa spiritual prophets. Kwa mfano, yes,
Vizuri, kwanza umeniambia unabii wenyu hauwezi kuwa sawa na unabii wa kwanza.
huwezi kuwa kama na wale manabii waliotangulia.
Kama mfano nabii yupi?
Kwa mfano kama Nabii Isa, Nabii Musa na wale wengine akina Nabii Elia au wengine Nabii Ibrahimu.
Nabii Isa ambaye ni Yesu, Nabii Musa.
Our prophet cannot be like of those people.
Kwa hivyo unabii wako na unabii wa kina Musa ulikuwa ni unabii ambao uko tofauti.
Yes. Kabisa, kabisa. We are under them.
Sasa unabii wa kina Musa, unabii wa kina Isa ulikuwa ni unabii wa aina gani?
Yes. Okay. Unabii wa kina Isa ulikuwa ni wa direct.
Direct kivipi?
Kwa mfano unaweza patana na mtume kama Musa ama mtume kama Isa, ukamwambia niko na shida fulani, naye akakutendea kitu hapo hapo.
Bado
Nataka ushike vizuri.
kidogo.
Yes.
Kwa nini Nabii Isa akaitwa ni nabii?
Kwa sababu gani?
Alipewa nini ambacho ikamfanya yeye akawa nabii? Kwa nini Nabii Musa akawa nabii?
Yes. Ni Mwenyezi Mungu aliwainua
Aliwainua kwa njia gani?
kuwatumia kuleta message kwa wanadamu.
Aliwatumia kuleta message kwa wanadamu.
Ndio.
Aliwatumia kwa njia gani?
Kwa ile message ambayo aliweka ndani ya roho zao. Ile mradi awatumie wakiwa hapa duniani, because walikuwa na sisi hapa duniani. Manabii wa kutoka mbinguni. Kilichotoka mbinguni ni hiyo spirit ilikuwa ndani yao. Ndio maana unapata mtume alikuwa anasema maneno haya anaongea sio yangu, ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni ile spirit iko ndani ya,
Spirit, hiyo spirit ilikuwa ikija kwa njia gani?
kama vile umesoma hiyo vile nimekusomea hiyo kitabu yote yenye tumesoma ya kwamba the spirit will come, ni msaidizi, atakusaidia, atakuletea ibada za moyoni. Ushaelewa? Lakini hiyo ndio kazi ya spirit.
Naam. Katika andiko tumesoma inasema, basi ndivyo nilivyoambia wakati nilikuwa nikikaa kwenu. Huyu ni Nabii Isa ambaye ni Bwana Yesu.
Yani ndio.
Anawaambia wanafunzi wake, ndivyo alivyowaambia wakati alipokuwa akikaa pamoja nao. Akamwambia, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amen.
Kwa hivyo
Kwa hivyo roho ako ndani yangu, na huyo ndiye amenifundisha, na huyo ndiye amenileta unabii.
roho gani?
Okay. Roho huwezi muona kwa macho. Roho anapokuja kuna ishara huwa anakuchanga nazo ambazo sio za kawaida. Kwa mfano siku ambayo nilipopokea huyo Roho Mtakatifu ilikuwa ni siku ya ajabu sana.
Sasa hapo ndo nataka.
Ambapo ukielezea wanadamu hawezi kukuamini. Nataka ushike vizuri. Jinsi vile ilikuwa, it was so frightening. It was a frightening day, a frightening night.
Frightening night.
It was a frightening night. I've never seen,
Usiku ambao unasema
sijawahi ona usiku kama huo. Yeah.
ambapo unasema ni vigumu kuelezea wanadamu.
Kabisa.
Ugumu wake uko wapi?
Ugumu ni kwamba kabla huo usiku ingie, mchana nilianza kuona mabadiliko katika nyumba yangu, ambapo pipi ilianza kusema mimi nataka kutoka niende kwa mamangu na mtoto.
Mke
Yeah. Nikashindwa kwa nini unafanya mipango ya ghafla hivyo. Aya, nikasema hamna shida, wewe kama unataka kwenda, we nenda.
alitaka kutoka kwenda kwa mamake, yani kusalimia ama kutengana na wewe,
Yeah, kuwasalimia. Yeah, kwa si kutengana na mimi, kuondoka kwa hiyo nyumba.
ambayo ni jambo la kawaida.
Sasa haikuwa ya kawaida. Ambapo huo siku sasa nikawa nimebaki peke yangu kwa nyumba. When that thing is happening, I was alone.
Ulikuwa uko peke yako katika nyumba ambapo kulikuwa hakuna shahidi mwingine.
Peke yangu. Hakuna shahidi mwingine. Yeah.
Hebu nifafanulie kulifanyika vipi?
Ndio nasema sasa, when you are receiving the Spirit, it's so frightening, my brother. And that is the promise. Yesu alisema, when you receive that one, it will teach you everything.
Nakumbuka Bwana Yesu akipokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza ni wakati alipokuwa akibatizwa katika Yordani.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Kweli?
Hiyo ni ukweli kabisa.
Alipokuwa akibatizwa na Yohana,
Alipokea Roho Mtakatifu pale.
tunamsikia Yohana akihubiri akiambia watu, mimi nahubiri kwa maji kwa ondoleo la dhambi, lakini yuko yule ajaye nyuma yangu ana nguvu kunishinda mimi, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Yes. Atawabatiza kwa Roho kabisa.
Ambapo tunaona Bwana Yesu anakuja anabatizwa na Yohana, kuna Roho Mtakatifu anakuja kama huwa anakuta nini mpaka katika mabega yake.
Asante.
Ama nimekosea maandiko ya kusema hivi?
Uko sawa, uko sawa.
Sasa Yesu alipopokea Roho Mtakatifu sikuona kitu cha kuogofya.
Yes. Kabisa.
Wewe unasema mtu anapopokea Roho Mtakatifu huwa ni tukio la kuogofya.
Yes. Kabisa.
Lakini tunaona Yesu akipokea Roho Mtakatifu hakuogofya.
Asante.
Tukiangalia kwa Musa alipokuwa yuko jangwani, alipotokea na Roho Mtakatifu hakuogofya. Na ilikuwa ni tukio ambalo linajieleza.
Hakuogopa hata kukaribia ile push. Aliogopa.
Naona unataka kuua, hebu.
Endelea, sababu sasa ukienda zaidi utazidi kupata chip.
Kwa hivyo alipofika kwa pale aliambiwa vua viatu vyako mguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni mahali patakatifu.
Yeah. Watakatifu. Yeah. Naye Musa alifanya hivyo, lakini aliogopa kukaribia kile kichaka ambacho kilikuwa kinachomeka.
Aliogopa kukaribia kichaka aliposikia sauti, lakini hakuogofya, hakuweza kukaribia, lakini alisikia sauti ya mwenye kuongea naye.
Lakini akasikia sauti. Yeah, sasa ndugu yangu, hapo ilivyofikia huko sasa, Mtume Isa anapopokea Roho Mtakatifu yake iko ya kutisha, sababu yule kutoka utotoni mwake Mungu alikuwa amemtayarisha kwa ajili ya kazi yake. Yule alikuwa ametabiriwa, ametafsiriwa, hata kutoka kuzaliwa kwake ni miujiza tu. So ile kupokea Roho Mtakatifu kwake haikuwa kitu ya ajabu. He was a prepared man for the work of God. Tunapoingia pia kuna mtume mwingine anaitwa Paulo, ambapo ni hiki kitabu naenda kusoma Matendo ya Mitume 9. Yeye anapopokea Roho Mtakatifu ilikuwa ni ajabu
Matendo
ya Mitume 9. Ili mradi ujue ya kwamba Roho Mtakatifu jinsi alivyowatokelezea wale mitume sio vile anaweza kukutokelezea wewe.
9 ngapi?
9, wacha niangalie fasi yake. Ya 9 mstari wa 3.
Matendo ya Mstari wa 3 inasema, hata alipokuwa akisafiri akiwa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangazia kote kote nuru kutoka mbinguni.
Huyo ni Paulo sasa.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, ni mimi ndimi Yesu uliyeniudhi. Lakini simama uende mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Endelea.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yakafumbuka, hakuona kitu. Akamshika mkono aliyemleta, hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni wala hali wala haoni hali wala hanywi.
Sasa ngojea kidogo hapo ndugu. Ukiangalia hiyo situation yenye ili happen hapo, it's a frightening situation. Ni jambo la kutisha liliwatokelezea hawa. Paulo akiwa na wanafunzi wake.
Mimi sijaona hapo jambo la kutisha.
Hiyo mwangaza tu yenye iliwatokelezea wote walinyamaza kimya. Nasikia sasa. Kwa hivyo hiyo situation yenye ilitokea is so frightening. Lakini ningependa zaidi uamini hilo swala la unabii.
Kuamini.
Yeah. Kwa hivyo nimekupea hii ni mfano tu wa Paulo.
Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 15:8.
Kwa Kisungu inasema hivi: Last of all, as to one untimely born, he prepared also to me, for I am the least of the apostles, unfit to be called an apostle, because I persecuted the church of God. But by the grace of God I am what I am, and his grace toward me was not in vain. So huyu ni Paulo anasema hakustahili, lakini kwa vile Mwenyezi Mungu akamtazama, yes,
Kwa hiyo unaona, hakustahili kuitwa mtume. Kwanza nimekosa tu kwamba Paulo hakustahili kuitwa mtume, lakini leo hatuko kumjadili Paulo
kabisa, kabisa. Kwa hivyo tutaingia kwa masuala muhimu, lakini ulikuwa unataka
tu. Paulo hakustahili kuitwa mtume.
lakini akaitwa mtume
Mwenyewe anasema sikustahili kuitwa mtume.
sababu yale maneno alikuwa anafanya.
Sasa turudi kwako.
Yes. Ndio.
Unasema ya kwamba tukio la wewe kupewa unabii lilikuwa ni tukio la kuogofya, na ukaniambia kwamba tukio la kupokea unabii huwa ni tukio la kuogofya, lakini nikakuleta nyuma kwa manabii ambao unasema walitangulia, ambao si manabii kama wewe.
Ya la ajabu ndugu yangu. Kabisa. Kabisa.
Tunakuta unabii wao, namna ya kupokea unabii wao ulikuwa ni namna ya amani.
Okay.
Musa anakaribia, anaamrishwa avue mguu, viatu vyake, mguu yake atoe viatu, kwa sababu pale anaposimama ni pahali patakatifu.
Kabisa.
Tunaona wanapokea unabii katika hali ya usafi, utakatifu.
Kabisa.
Naye Yesu akiwa katika Yordani, katika hali ya kubatizwa, katika maji, pahali pasafi, hakuna cha kuogofya. Vipi wewe unabii wako ulikuwa katika hali ya kuogofya?
Asante sana.
Na sasa bado hujatueleza cha kuogofya kilikuwa nini?
Nitakusaidia kidogo.
Usinisaidie kidogo, naomba unisaidie sana.
Yeah. Kama ulivyosoma Mathayo 3 mstari wa 11. Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji. Yaani rahisi tu. Mnapokea Roho Mtakatifu. Lakini kunaye anayekuja mwenye alinibatiza na akanipa unabii wa moto.
Pasta kidogo.
Yes.
Okay, wewe si pasta, unajiita unadai kujiita nabii.
Haina shida. I accept your calling because mumezoea kutuita mapasta. Lakini mimi si pastor.
Haya.
Yeah. Sasa nataka ushike vizuri.
Unasema Yohana anasema
Yeye yuwabatisha kwa maji kwa ajili ya toba. Lakini atakayekuja ambaye ni Isa atawabatisha kwa moto na Roho.
Sasa sisi
Lakini umeongeza kitu hapo ndio imefanya mpaka nikashtuka. Ukasema yeye aliyenibatiza mimi.
usistuke. Ndio.
Yesu hakumbatiza Yohana.
Yeah. Sijasema alimpatiza. Mwenye amenipatiza mimi ni Yesu.
Eh?
Yesu akapatizwa na Yohana. Kwa hivyo mimi sijabatizwa na Yohana.
Eh? Aha.
Mimi nimebatizwa na nani? Na Yesu. Kwa moto na roho. Ushashika lakini. Kwa hivyo ubatizo wetu sio kama wale wa nini? Manabii wa kwanza. Wetu ni wa ajabu. Ambapo sasa unapobatizwa kuna kitu unawekewa ikiwa na talent. Sasa unapowekewa ikiwa na talent, basi wengine kuna talent wanapewa tofauti. Kwa mfano mimi nilipewa na ya unabii. Kuna mwingine amepewa ya healing, kuna mwingine amepewa ya wisdom. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapeana talent kulingana na vile amependezwa. Kwa hivyo yangu akanipa ya unabii na mimi nikaipokea na naitumia. Sasa ndugu yangu kidogo, nataka usome Yohana Mathayo 23:34.
Mathayo 23.
Ndipo ujue ya kwamba wale manabii wa kwanza walikuwa wanainuliwa na Mungu, lakini sisi tunainuliwa na Yesu.
Mathayo 23.
Yeah. 34.
Mathayo 23:34.
Ndipo so usadiki kitu, na singependa tukwama hapo sana, ningependa uamini tusonge hatua ingine. Because prophecy is unobservable.
Kwa sababu hii angalieni, mimi natuma kwenyu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao nyinyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji.
Yes. Asante. Hilo jambo huyu ni Mtume Isa anazungumza. Na tayari ashakutumia na pimo unaongea naye. Lakini tatizo kubwa ya watu ni kukosa imani. Sababu unabii uchiandiki hapa. Unabii unakuwa rohoni.
Kidogo sijaelewa sababu ya kunipa hiyo aya.
Asante. Hiyo haya nataka uielewe. Kwamba mimi sijainuliwa na Mungu.
Nimeelewa.
Mimi nimeinuliwa na Yesu. Kwa hivyo mimi si mtume wenu. Mimi ni mtume wa Yesu. Napokuja kwenu nawaletea habari za Yesu. Kwa hivyo mtume wenu wa mwisho anabaki kuwa ni Isa. Ushaelewa lakini? Kwa hivyo kidogo nikurudishe nyuma kidogo.
Hebu fafanua vizuri.
Yeah.
Fafanua vizuri.
Asante sana.
Aha.
Mimi ni mtume na utume wangu si eti mimi ni mtume wenu, bali mimi ni mtume wa Isa. Kwa hivyo unapokuja kwenu ninatumika na Isa, lakini mtume wenu anabaki yule yule ambaye ni Isa. Kwa hivyo habari hii inafundisha si eti ni habari mgeni, ni ile ambayo ilifundishwa, lakini sasa huwa natumika kuwaletea hii habari njema. So I am a spiritual prophet under the great prophet Isa. So ningependa usadiki, ndiposa nina mada nyingi hapa, tusonge angalau
Unajua mimi
usiwe na shaka. Ama uko na swali mpaka hapo? Unajua maswali ndio utajua zaidi.
hujathibitisha kwamba
Hebu ngoja nikuthibitishe kidogo. Mtume anaposema ya kwamba mimi nitawapatisha kwa moto na roho, unaelewa vipi hili jambo la moto?
tutakuja huko.
Ili mradi ujue ya kwamba it is so frightening.
Tutakuja huko.
Kile kitu unaonyeshwa.
Tutakuja huko.
Asante sana.
Tutakuja huko.
Asante.
Tunarudi pale unasema siku ambayo ulipewa unabii ilikuwa ni siku ya kuogopa.
Kabisa. Ya chapu ndugu yangu. I've never seen such a day like that.
Jambo la kwanza, mke wako siku hiyo ghafla
Alitisa safari
aliomba safari aende kwa mamake.
kwa mamake. Mamake akai mbali, anakaa tu mtaa, alikuwa anakaa mtaa wa karibu tu.
Kwa hivyo ghafla akaenda kwa mamake, ikabidi usiku huo ukalala peke yako.
Nami sikuweza. Nipaki peke yangu kabisa.
Hapo ndo ulimalizia. Sasa hivyo ndo kupata unabii.
Alipoondoka sasa, usiku huo ndio hilo jambo la kupokea unabii lilitokea.
Usiku huo ambao mke wako alipoondoka ndipo tukio la kupata unabii lilifanyika.
Kabisa.
Ndivyo unavyodai.
Yeah.
Je, unaweza kumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Asante. My brother, the year is with me. But even if I tell you the year, it won't help you. It won't help you. But the way to receive the Spirit.
Nakuuliza swali. Nakuuliza tu swali.
Asante.
Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Asante. Ilikuwa ni 2015.
Mwaka
2015.
2000 2015.
Asante sana.
Ilikuwa ni siku ya juma ngapi?
Ilikuwa, I don't remember the day, but it was past, kama si Jumapili, Jumatatu hapo.
Ukumbuke siku na tarehe.
Ya siku sikumbuki. Siku sikumbuki.
Alafu
Lakini tukio lenye lilinitokea ndio hilo.
nikuuliza pastor, ama unaidai kuwa ni nabii?
Yes. Sina kidai, amini. Amini. Unapoamini
Utafika ikiwa utanithibitishia nitaamini.
yeah. Asante. Nitazidi.
Kwa sasa ni madai. Unaweza kumbuka we ni mtu wa mji gani? Mimi kwetu hasa ni Kisumu.
Asante. Kabisa.
Kwetu ni Kisumu.
Kisumu.
Sasa nakumbuka siku nilizaliwa. Sijui kwenyu ni wapi?
Asante. Hizo siku za kuzaliwa nakumbuka vizuri kabisa.
Unakumbuka siku ulizaliwa?
Lakini ningependa ushike kitu kimoja. Unabii na siku za kuzaliwa hauna upatanisho. Unabii na siku ambayo ulipokea unabii haina upatanisho. Cha msingi ni hicho kitu ulichopokea. Kwa hivyo unapotaka kuingia ndani kuhusu siku ya kuzaliwa na nini mahali nimetoka, basi tunaenda kinyume na ulimwengu wa kiroho. Ni kama vile uanze kuniuliza Yesu babake ni nani? Mamake ni nani?
Nina sababu ya kukuuliza.
Yeah.
Nina sababu.
Ukoo huu tusaidie.
Okay, turudi katika maandiko.
Yeah. Tutakuwa tumetoka nje ya mada kabisa, sababu sasa tunazungumzia mambo ya kiroho.
Huyu unaidai kwamba alikupa unabii ambaye ni Bwana Yesu.
Ndio. Kabisa.
Alianza kuhubiri akiwa na umri gani?
Asante. Mtume akiwa na miaka 12 ashaanza kufanya mambo. Lakini anapofika miaka 30 hadi 33 alifanya kazi kubwa.
Hujajibu swali langu.
Nataka ushike vizuri.
Alianza kutoa huduma akiwa na umri gani?
Akiwa na umri kidogo sana. Hiyo ndio jambo nataka ushike.
Ndio umri gani?
Sababu akiwa na miaka 12 tunamuona akienda kwa masinagogi na anasumbuana na walimu kwa maswali na kuombea kwamba
Sijakuuliza swali. Aliuliza maswali akiwa na umri gani?
asante. Asante.
Na kuuliza akianza kutoa huduma, kuhubiri, alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Yes. Kwa ile yenye najua tuseme ni 12.
Hiyo ni wakati akienda na mamake kanisani, nini kwa masinagogi.
Ndio. Ya.
Naona ametufunza mpaka tumezoea kanisani, wakati huo hakuna kanisa.
Asante. Na anauliza maswali.
Alipofika pale akawa anauliza. Alikuwa na hikma, kumaanisha kwamba toka utotoni wake alikuwa ni mtoto mwenye hekima.
Alitayarishwa. Hiyo ni kitu ambacho nataka ujue.
Ndio nakwambia alikuwa ni mtoto mwenye hekima.
Yes. Ndio.
Swali langu liko hapa. Alianza kutoa huduma, kutukuhubiri habari njema akiwa na umri gani?
Ndio. Asante. Mimi nitakwambia habari njema alianza na 12. 12. Maandiko ndio hiyo. Akiwa na vile umesema akaenda Galilaya.
Pale sio kuhubiri.
At 12 years. Hiyo ndio kuhubiri. Sababu gani? Alipofika pale kuna kitabu aliitisha. Isaya 61.
Hebu fungua. Toa andiko ni.
Uzuri unajua maandiko, lakini kidogo unajaribu kuweka pingamizi.
Pastor.
Yeah. I'm not a pastor. Nataka sasa uanze kuniita na vitu unaposonga. Sababu unaniita jina ambalo mimi si langu mimi. Hata ukanitafuta kwenye orodha ya mapasta mimi siko.
Na orodha manabii bado sijakupata. Ndio maana mdomo
Imani bado ndio hujapata. Utakapopata imani hapo ndio utanipata mimi. Yeah. Sasa hapa sijui nikupeleke kitabu gani ama nikupeleke Yohana 2. Acha tuangalie. Lakini at 12 years Yesu ameanza kusumbua kuonyesha ya kwamba hiyo elimu mnaofundisha nyinyi walimu wa sheria sio elimu ya Mwenyezi Mungu.
Bwana umenipa mimi mwalimu wa sheria.
Wale Mafarisayo na Masadukayo akaanza kuwasumbua kwamba hiyo elimu mnaofundisha watu sio elimu ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo sasa. Acha nione kama ni Mathayo 9. Hasa lengo lako la kutaka kujua miaka ilikuwa ni nini? Sababu pia maandiko hainanga uwai. Kwa hivyo Kwa miaka hiyo sioni kama itatusaidia ndugu yangu. Yeah. Sioni kama kuna kitu itatusaidia.
Aha.
Yeah. Lakini 12 years tunamuona Yesu akienda sinagogi na wasasi na anapaki huko. Umepata hiyo fasi.
Ndio mimi nasubiri kwako.
Kwa sababu nimeshakwambia hiyo kwetu haina umuhimu kabisa. Kuhusu miaka ya Yesu haina sababu.
Kwa hivyo
Yule kutoka utotoni mwake alikuwa ametayarishwa kwa hiyo kazi.
aha, alitayarishwa kutoka utotoni, alitayarishwa kazi.
Kutoka utotoni. Na kuna mengi alifanya hata akiwa mdogo, mtoto mdogo pale, kuna maneno mengi alikuwa anaongea ambapo ilikuwa ni mafunzo kwa ulimwengu.
Kwa hivyo akiwa mdogo aliongea kitu kama gani?
Maneno mengi. Unapata ya kwamba kuna wakati Mafarisayo na wale walimu wa sheria wanakuja wanataka kupiga yule mama, sababu wanataka kujua baba ya mtoto ni yupi, vitu kama hizo, na yule mtoto anamtetea mamake. Kwa hivyo kuna mambo mengi Yesu alifanya
Hebu ni maneno hayo iko katika kitabu gani?
pale. Huwezi yapata hapa, lakini kwa rohoni yako. Unaona hii Biblia haina maandiko yote, lakini mimi niko na kila kitu. Ushaelewa? Lakini yes.
Kwa hivyo Yesu walipokuja akimshutumu mamake kwamba amemzaa mtoto pasi na baba, aliwahi kumtetea
Yes. Kabisa kabisa. Aliwahi mtetea Yesu, aliwahi mtetea Mary mamake.
mamake akiwa na umri gani?
Kwa hivyo kuna mambo mengi hayajaandikwa. Kidogo alikuwa mdogo.
Kidogo,
Wewe choto, he was young. He was a young boy.
miaka 3.
Hapana, sitakudanganya. Yeah.
Unajua miaka hata 12 ni mdogo, mchanga.
Haina shida, lakini choya kwamba kutoka utotoni huyu nimeepa sababu gani?
Okay. Haya, umehepa swali langu na sitaki nikubane.
Na mimi sipendi kudanganya.
Na mimi sitaki nikubane.
Ndio.
Umeniambia alianza kuhubiri akiwa na miaka 12.
Ndio. Kabisa.
Very good.
Asante. Lakini kazi kubwa akaifanya akiwa na miaka 30 hadi 33.
Aha, hapo hiyo 33 hutaki kutaja. Sasa kitu yenye iko tunakuta Biblia ama neno la Mungu kuna muhimu wa majira.
Yes.
Kuna muhimu wa majira. Wewe umeniambia ilikuwa ni tarehe ngapi ambapo mwaka 2015 ndio ulipewa unabii.
Kabisa.
Nikakuuliza ilikuwa ni siku gani, ukaniambia kwamba neno la Mungu haijalishi majira. Lakini sasa
Kabisa.
tunakuta katika nini Bwana Yesu majira tunapata.
Yeah. Kama nilivyokuambia, nataka ushike vizuri. Sisi hatuwezi kuwa kama Yesu.
Hamwezi kuwa kama Yesu.
Yule akapokea akatengenezwa kutoka kwa tumbo ya mamake kwamba huyu atakuwa ni Emmanuel.
Oho, kwa hivyo ambapo
Sasa sisi
Yesu na Musa na manabii wengine walipewa unabii. Nani aliwapa unabii?
ukianga ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Yes. Lakini wangu mimi,
Mwenyezi Mungu
yeah.
na wewe
Kuna tofauti ya Mungu na Yesu.
aha. Kwa hivyo unabii ambao ulipewa wewe haukutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yes. Asante sana. Kuna pia ambao nimepewa haujatoka kwa Mwenyezi Mungu direct, lakini umetoka kwa Yesu. Yeah.
Ndio maana nikakwambia.
Na lazima ujue kuna tofauti kubwa kati ya Mungu na Yesu. Ukishajua hiyo kitu, basi utajua wale manabii wa kwanza, Yesu akiwa ndiye mwisho, waliinuliwa na nani? Na Mungu. Lakini sisi tunainuliwa na nani? Na huyu huyu Isa, mwenye mnaitanga Isa katika Kiislamu. Yes.
Kwa hivyo wewe si nabii wa Mungu.
Mimi ni nabii wa Yesu.
Wewe ni nabii.
Yeah. Hiyo ndio sasa nataka uanze kushika. Kuna tofauti yetu na wale manabii wa kwanza. Wale wakainuliwa na Mungu, sisi tunainuliwa na nani? Na Yesu. Yes.
Kwa hivyo unakiri ya kwamba wewe sio nabii wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Unapokuwa nabii wa Yesu, wewe uko katika ufalme wa nuru. Nataka ushike vizuri. Unapokuwa nabii wa Yesu. Lakini unapokuwa nabii wa Mwenyezi Mungu, hapo hujatangaza ufalme. Kwa mfano unapopata wale manabii wa kwanza walikosea sana. Wengine hata walikosea Mwenyezi Mungu akawamaliza.
Wengine hata Mungu alikuwa anahurumia. Ukiangalia kama Musa alifanya kuhurumiwa tu.
Musa kuhurumiwa kivipi?
Alifanya kuhurumiwa. Unajua Musa hakustahili kwenda mbinguni, lakini Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akamhurumia. Musa alimkosea Mungu sana.
Sijakuelewa na naomba ufafanuzi.
Asante. Yeah. Ufafanuzi kwa maandiko. Unaposoma Numbers, Numbers kwa Kiswahili ni Kutoka. Yeah, Numbers chapter 20 verse 12. Unapata ya kwamba Musa alikosea Mwenyezi Mungu. Lakini kwa vile Mungu alikuwa anampenda Musa, ndiposa akamchukua. Kwa hivyo manabii walioinuliwa Mungu wengi walikosa. Wengi kabisa. Lakini wenye walimfurahisha Mungu akawa anawachukua. Hata kuna baadhi ya manabii waliangamia. Hilo ni jambo ambalo liko. So anza kushika jambo fulani hapo.
Hapo
Hebu soma hiyo kitabu ushike. Ndio jua kwamba hata Musa mwenyewe hakustahili, lakini kwa sababu Mungu alimpenda Musa ndio maana akamchukua.
kitabu gani mtu anasema?
Soma kutoka si Kutoka, Numbers.
Hesabu ngapi?
Hesabu ya. Hesabu Kiswahili sisi ni shida za zingine, lakini utanipata.
Kama nabii hufai kuwa na shida.
Hapana. Ruka. Ruka.
Hesabu ngapi?
Mungu ni wa kabila nyingi. Hesabu 20:12.
Hesabu 20
12.
inasema, Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahili mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika nchi ile
Yes. Niliyowaahidi.
niliyowapa. Maji haya ni maji ya Meriba.
Achi hapo tu. Hilo jambo kidogo nataka ujue ya kwamba Aaron na ndugu yake Musa walikosa imani na Mwenyezi Mungu na walimkosea Mungu. Musa alikuwa na hasira, lakini alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo ambalo nataka usadiki siku ya leo ni kwamba mitume walioinuliwa na Mwenyezi Mungu wengi walikosa,
Unasema hapa,
lakini mitume ambao wameinuliwa na Yesu ni ngumu kukosa, because sasa sisi tuko kwa nuru kabisa, we are perfect. Hilo ndio jambo nataka ushike. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kati ya mitume wote wewe Yesu umenifurahisha, na injili yako ndio iende ulimwengu mzima. Na hapo vile nilivyokusomea kwenye Mathayo 23:34, sasa Yesu anasema nami nitatuma mitume, mimi mmoja wao, na kuna wengi, ambapo sisi ni spiritual prophets.
hiyo andiko unayosema haikusema Yesu atatuma nini.
Yes. Yeah.
Yesu mwenyewe anasema mimi sikuchagua nyinyi 12 na mmoja wenu ni shetani. Kwa hivyo Yesu kuchagua, alichagua
Hakusema sichachagua, alisema nimewachagua 12, lakini mmoja wenu ni shetani ambaye ni Judas, atanisaliti.
ni shetani.
Yaani roho yake ni mbaya kawaida. Yes.
Kwa hivyo wale ambao tunajua Yesu alituma ni wale 12.
Kabisa.
Hakutaja kwamba alituma wengine. Na
Nimekusomea fasi hapo. Ama ukitaka kujua kwamba alinituma, kwa hiyo hiyo fasi yenye umesoma, fungua hapo Yohana 15.
kabla tujakuja kutuma, tuko katika ile tukio lililotokea mwaka 2015.
Ndio. 2015. Kabisa. Bado hujapata imani.
Unasema asubuhi, mchana wa siku hiyo, mke wako ghafla alisema tu anataka kwenda kumtembelea mama yake,
Yes, amini. Yes. Kabisa.
ambapo ni jambo la kawaida, na wewe ukampa ruhusa.
Hilo asante.
Akaenda akamtembelea mama yake, ikabidi siku hiyo ukawa umelala peke yako.
Usiku. A very heavy sleep. Yeah.
Ukawa umelala peke yako, umekuwa ni bachelor, junior bachelor, sio senior bachelor.
Yeah. Kabisa. Haina shida.
Sasa usiku huo kama saa ngapi
Asante. Sasa siwezi jua sababu I was still sleeping.
ulikuwa kumelala?
Yeah.
Hujui ilikuwa ni saa 2, hujui kama ni saa 3, hujui ni saa 4.
When the vision came, it was past, but I can't tell you the time. Yeah.
Sasa hii tukio lilitokea vipi?
Sasa ndio nikasema sasa, vision to tell somebody, since it is unobservable, it's very hard for you to believe. That's why Jesus said you need to believe.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hujui vile ilivyofanyika.
I know everything. If I tell you right now I saw the angels in heaven, it is hard for you to believe.
Sasa ndio
Yes. Yeah.
Ikiwa Yesu amekuonesha, alikuonesha iwe siri ama alikuonesha ujulishe ulimwengu?
Amen. Asante. This one means a secret.
Eh?
But because you have asked, I will tell you that I received the vision.
Uliambiwa
And after the vision, the Spirit came, having the talents of prophecy
uliona
tukio la ajabu ndani ya ufunuo.
katika ndani ya hiyo tukio wakatokea malaika, Roho Mtakatifu.
Yes. Yes.
Aha.
After which, okay, while you are sleeping, you become totally, yani, you become totally powerless.
You saw the vision.
Sio kama vile unalalangu unajisikia, lakini unafikiria kwamba I've been I'm powerless, mwili nasikia si wangu tena. And you see a vision, a very long vision, not a dream. And when you see the vision, it's a vision that you have never seen, whereby you see angels. As you see angels, there is a message.
So, while you were sleeping, you had a vision.
Yeah. Exactly.
In the vision, you saw the angels.
Yeah. Exactly.
Then what happened?
When I saw the angels, that's why I want to tell you, my brother.
Listen.
This is a promise. When this promise comes, it is hard for people to believe. Unless the promise, yeah.
No, we are not talking about believing.
Yeah. Can I?
No, don't open the book. For now, keep it.
Yeah, keep. There's something here I want to show you.
No. You'll show me later. This.
Yeah.
You are coming very well.
That's good.
You were sleeping.
Exactly.
You had a vision.
Exactly.
In the vision, you saw angels.
Exactly.
How many angels did you see?
So many of them.
So many.
Yeah.
So many.
Yeah.
How were they?
Have you ever seen?
How did you know that they were angels?
Now, listen. That's why it's hard for you to. It is hard for you.
That's why I'm asking, so that I can believe. So without telling me, how am I going to believe?
You can't believe this one because you have not seen it. But if I tell you that I saw the angels and you believe, that's all about believing. That's all about believing.
That's why I want you to prove.
Yeah. I have seen angels. That day I saw angels.
Huh?
So many of them. Dancing in heaven.
They were dancing in heaven.
Heaven. And then something came onto my heart.
So it was a vision. Mm-hmm.
I felt my chest so heavy, as it has never been.
So when you saw the angels, some came
Yes. Yeah, something came onto my heart.
into your heart, and your heart was so heavy.
Yes. Heavy.
How?
You see now, how can I tell? Hakukuwa na ratili nipime niseme how. You see, something, I felt something heavy coming onto my body, into my heart. And still I was in the vision. I saw many things. It took so many hours. Yeah.
So,
Yeah. That's how the message came to me.
what next after the vision? What kind of message?
The one I'm speaking to you.
Huh? You are not speaking to me any message.
The one I'm speaking to you. I am a prophet.
Huh?
I am a prophet. That's the message that came to me. Yeah.
I'm not getting you.
So, you can't get this message.
So the angels told you that you are a prophet?
Exactly. I spoke with angels.
So not Jesus told you that you are Nini.
Listen. Listen.
Uh-huh.
It's not Jesus an angel. It's an angel. He was there. He was there.
Now, I'm putting...
Let me read it for you. This is a verse.
No, we read later.
No, no problem. You know,
You saw the angels, but you forgot to tell me that Jesus was among the angels.
Jesus himself is an angel, as he's in heaven. So among the angels,
Is Jesus a prophet or an angel?
Jesus is both.
Huh?
He's an angel. When he's in heaven, he's an angel. He's an angel. As we are speaking, he's an angel.
Jesus is an angel.
But he was a prophet with us. So he's an angel, exalted among all angels. He is so powerful in heaven because he was given authority Heavenly bodies are of the same uniform.
Okay, we'll talk about that later.
First Corinthians chapter 15 verse 4.
We'll talk about that.
Yeah, that's what I want us to skip this because this thing need to believe.
What I want,
If there was a video there, I put you what was happening. But now it remains a secret.
It's no longer a secret anymore.
Let me tell you one thing.
It's no longer a secret anymore.
Let me tell you one thing.
You have told me you were that day.
Yes. So frightening.
Your wife
I was
decided to go to visit her mother.
the work of God because he was preparing something.
You were forced to be alone that night.
Yeah, exactly.
While you were sleeping, you had a vision.
Yeah, exactly.
In the vision, you saw so many angels in the heaven.
Yeah,
Then the angel told you that you are a prophet.
exactly.
After that, you felt that your chest was so heavy.
Asante. Let me add you one thing. It was not only that day I saw the angels, even yesterday.
No, I'm not talking about yesterday.
Yesterday, as I'm speaking to you, not only yesterday, it doesn't take even 2 to 3 days before I see something.
I'm not talking about yesterday.
Yes, when I received the prophecy.
We are talking
Yeah, exactly.
in the event that happened in the year 2015.
Yeah, 15.
You were alone in the house at night. You had a vision.
Exactly.
So, you said you had a vision.
Believe. Believe, my brother.
Eh?
That's why Jesus said,
What if it was a dream?
it was in that dream, my brother.
What?
As I told you, it started with the frightening. As it happened to Paul. It also happened to another man, I think Cornelius, in the book. But the one thing I want you to understand, even Jesus himself used to tell people that I'm a prophet, but they did not believe. They used to say, he's the son of a carpenter. Because prophecy is not written. But Jesus told them, when you see the Son of Man being crucified, is when you will believe. So this thing of prophecy, my brother, if it was to be written, then people could believe. But it is hidden in our hearts, so that those who have faith may believe. That's why I told you it's unobservable. If the Spirit was to believe that this man is a prophet, then people could believe. But that's what this thing I'm telling you is true. I'm not telling you that in Achinua, Hapana, it is true. And it is the one which gives me courage.
Katika maandiko
Yes.
Paulo mwenyewe anatuonya,
Amen.
msiamini kila roho,
That's why I came. That's why I came.
basi bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi wa urongo watatokea duniani.
Yeah. Asante, asante. Yeah. Exactly. We have so many of them.
Kwa hivyo kitu yenye iko sio rahisi tu kuambia mtu amini.
Yeah. How will you know false prophet? It's not by what they tell you that you are a prophet, but it's what they do.
Bwana Yesu, maandiko yanasema wazi, tutajua kwa matunda yao.
Asante. Now, kwa sahi, you have been arguing about that he...
I'm not arguing.
Listen, my brother, you don't accept that I'm a prophet.
You need to prove.
As I've told you,
Not but your word, not with your words, but with your actions.
you cannot prove prophecy. It is unobservable.
Jesus
Jesus himself. Yes.
came and preached that he is a prophet from God.
Did they believe him? Tell me the truth.
Some believed, some did not believe, but most of them believed.
Some did not believe. But why can't you believe? No. Very few.
Do you?
Even during his crucifixion, very few, my brother.
Not very few. Not few. Not few.
That's why even he did miracles so that they can believe.
Huh?
Miracles were for misbelievers. That's why he did miracles, so that they could believe.
Okay. So, the scriptures tells us we should not believe every spirit,
Yes. Exactly.
but we must test them.
Yeah.
When Jesus came preaching that he's from God, some did not believe, some believed. For him to prove that he is from God,
Yes.
he has to do some Things.
Exactly.
He did miracles.
Yeah.
He prophesied, and his prophecy came to be.
Exactly. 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 Yeah. Yeah. Yeah, exactly.
Eh?
So for you to believe that I'm a prophet, I'm a prophet. When I live here, there's something I will say. If you believe something I will say, it will happen to you. It's when you will prove that I am a prophet.
Something.
If you believe. I want you to understand like this. Jesus, if it was not miracles, many could not believe in him. But he did works of miracles. So those people started believing in him. And God allowed miracles to be done by man. But now there are no miracles.
Lakini unaniambia kwamba ukiondoka hapa utaniambia kitu ambacho kitafanyika.
Yes. If you believe.
Hiyo ni miracle, si miracle?
That's not a miracle.
Eh?
That's not a miracle.
And what is it?
That's a spiritual prophecy.
Eh?
That if you receive a prophet and you believe what he will tell you, truly it will come to happen to you. That's not a miracle. A miracle is an instant. Kama ile mtungi ibadilike ikuwe nyoka, ama ile fimbo ama hii ibadilike ikuwe kitu kingine. Those are what we call miracles. Ama mgonjwa mbaya ako mgonjwa, niseme jambo tu nainuka ka. Those are miracles. Ishara za papo kwa hapo. Lakini nowadays we don't have miracles.
Lakini sasa,
Let no one cheat you.
but prophecy.
Even Isa himself, yes.
So what you are promising me that you will prophesy something and it will happen.
And no, listen, I don't promise you, but I will see your faith and then I will speak something that will be given to me. That's what I can tell you.
After seeing my faith.
Exactly.
But you have seen my faith.
But you don't believe that I'm a prophet.
Eh?
Now let us skip to another thing. Wacha turuke kitu ingine. For this one, that I am a prophet, do not worry about it.
Eh?
But just believe. If I'm not a prophet, then I'm a false prophet.
Why?
You know, still I meant to be a prophet. If I'm not a prophet of Jesus, then I'm a false prophet.
Very good, very good, very good. Now, we'll end the chapter.
So for you, just believe that I'm a prophet. Yeah, we will let us skip another thing.
We'll end the chapter.
Yeah, yeah. Because even those who are not true prophet, yeah,
You have proved that you are a prophet. You are a prophet.
of Jesus.
You are a prophet of Jesus.
Jesus, yes.
And if you are not a real prophet, you will be a false prophet.
Then I'm a false prophet. Exactly. Yeah. So anybody who says that he's a prophet, just accept he's a prophet.
Prophet? Oh, okay. And now we are together.
Yeah. Thank you. Thank you.
Sasa umesema vizuri. Umesema wewe ni mtume wa Yesu
Yes.
na ukamalizia vizuri, ni kuamini wewe ni mtume.
Yeah, exactly.
Kwa sababu
If I'm not a true prophet, then I'm a false prophet.
ikiwa wewe si mtume wa kweli, utakuwa ni mtume wa ubati.
Wa ulimwengu. Yeah, exactly.
Tumebakia pale.
Exactly.
Sasa mimi nataka kuprove ya kwamba wewe si mtume wa kweli.
Asante. Still you don't believe.
Unasema, unadai ya kwamba wewe ni mtume ulitumwa kwa Bwana Yesu. Ulitumwa na Bwana Yesu.
Exactly.
Lakini nikikumbuka katika mafundisho ya Bwana Yesu, Bwana Yesu mafundisho yake alisimama ya kwamba yeye hakutumwa ila kuona kondoo aliyopotea wa nyumba ya Israeli. Ambapo kama sijakosea,
Ndio.
wewe unaidai kuwa ni mtume wa Yesu,
Yeah. Uamini.
wewe kama sijakosea utakuwa ni mtu wa kutoka sehemu za Nyanza, utakuwa kama ni Mkisii.
No. No that
Nimesema kama sijakosea. Okay.
kama kweli unamjua Mwenyezi Mungu, jua kwamba we are all brethren. Sisi sote ni ndugu kwa Mwenyezi Mungu.
Ndugu.
Kwa hivyo mambo ya ukabila achana nayo.
Aha. Mambo kabila hatuanzi sisi.
Yeah. Ilipofika kwa Yesu,
Aliyekuwa mkabila mkubwa ni Bwana Yesu.
Yesu akamkabila.
Hebu fungua
Na kabla hata
Mathayo
yeah. Alafu nataka umalize hiyo kipindi ya kuuliza maswali na mimi niulize yangu, ili mradi, sababu mimi napinga sana Korani na napinga kwamba Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu.
5.
Kwa hivyo hapo ndio lengo langu la kuja na hapo ndio nitakuokoa kabisa.
Aha. Naam.
Kwa hivyo sema hiyo yako kwanza, sitaki nipuuze chako kwa sababu sehemu ni yako kwa sahihi.
Haya, hebu tusome Mathayo 10:5.
Mathayo 10:5 kwa lugha ya Kisungu.
Mtume anasema kwa lugha ya Kisungu, these 12 Jesus sent out, the disciples of Jesus, wale wanafunzi wake.
These 12 ni kina nani? Wanafunzi 12 Yesu aliwatuma.
Yes, ndio. Go no way among the Gentiles and enter no town of the Samaritans.
Imetosha.
Amen.
Kidogo itaendelea. Tunaona anakuambia asiende katika njia ya mataifa, msiende, ambapo tunakuta taifa ni mtu yeyote ambaye si Myahudi.
Msiende mahali popote. Kabisa.
Na zaidi ya hayo akawaonya wasiende kwa Wasamaria, ambapo hawa Wasamaria walikuwa ni vile vile ni wajukuu wa Yakobo kutokana na binti yake ambaye ni Dina.
Kabisa. Ndio.
Bwana Yesu vile vile anakataza wanafunzi wake pia kwa Wasamaria wasiende. Malizia, but you
Yeah, you should know, you should
should rather.
but go rather to the lost sheep of the house of Israel and preach as you go.
Kwa hivyo tunaona Bwana Yesu anawapa waondoke
Yeah, exactly.
waende kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli na ubiri wanapokwenda. Endelea kidogo.
And preach as you go, saying, the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, raise the dead, cleanse lepers, cast out the demons. You receive without pain, give without pay.
Kwa hivyo tunaona Yesu anatoa mafundisho na anatoa maagizo, wakienda wakihubiri wasipokee chochote, walipata bure, watoe bure.
Kabisa. Wapeane bure.
Kwa hivyo tunaona ukisema ya kwamba mambo ya dini hakuna ukabila, tunaona Bwana Yesu alikuwa ni mkabila kabisa.
Hapana.
Anakataza wanafunzi wake wasiende kwa Kikuyu.
Hilo
Anakataza wanafunzi wake wasiende kwa Wajaluo.
jambo mimi najua kwa nini utaelewa hili andiko na nitakusaidia.
Kidogo
Hata wewe unapotaka kujenga nyumba, huwezi kujenga kule kule. Kuna sehemu unaanzanga nayo.
kidogo,
Yes.
unaamini maandiko?
Maandiko iko sawa. Lakini maandiko iko sawa.
Kuuliza swali, unaamini maandiko? Hayo maneno yametoka mdomo ya Yesu, ambapo anakanya wanafunzi wake wasifanye nini?
Yametoka kwa mdomo ya Yesu. Do not go to the Gentiles.
Gentile ni kina nani?
Watu wa mataifa.
Kina nani?
Mpaka sisi ni Gentiles. Ndio hivyo nataka ushike vizuri. Watu wa mataifa.
Ni mtu yeyote ambaye si Mwisraeli.
Amen.
Na kando na Waisraeli, Bwana Yesu pia anawakataza wanafunzi wake wasiende kwa kina nani? Kwa Wasamaria.
Kabisa.
Lakini anawapa rusha waende wakahubiri kwa watu gani?
Kwa vichwa vigumu wana wa Israeli.
Kwa vichwa vigumu vya Wanaisraeli.
Wana Israeli. Yeah.
Umeongeza hapo. Maandiko haikusema
Iko hivyo. The lost sheep maana yake ni nini?
kondoo waliopotea.
Kondoo aliyepotea. Amepotea kivipi? Ni vichwa vigumu.
Waliopotea. Kwa hivyo
Na roho zao ni ngumu. Yeah.
tunaona Bwana Yesu
Amen.
amekataza ujumbe anaotumwa wanafunzi wake wasitoe kwa mtu yeyote asiyekuwa Mwisraeli.
Kabisa.
Ukabila si ukabila?
Asante. Hapo hakuna ukabila. Kwa hivyo nitakujibu kwa mujibu wa maandiko.
Swali, Yesu aliruhusu wanafunzi waende wakahubirie Warumi?
Kama Yesu aliruhusu baadaye. Aliruhusu baadaye. Kwa hivyo ile ni kama mtu anajenga nyumba, ndugu yangu.
Andiko. Tuko katika andiko hapa. Tutakwenda mpaka kujenga.
Yeah.
Si tuko katika foundation hapa kwa sasa.
Si ndio nasema sasa Yesu alikuwa anafanya foundation kule Israeli.
Hapa tuko katika foundation.
Yeah, foundation. Kwa hivyo kwa foundation alianza kule Israeli.
Foundation kwa foundation hapa, wakati wa foundation tunakuta Bwana Yesu alikuwa mbaguzi, hakuwa mbaguzi?
Yeah. Hakuwa mbaguzi.
Alikataza mahubiri yasiende kwa watu gani?
Hakuwa mbaguzi sababu gani? Hata mitume wengine walikuwa washahubiri kwamba huyu atakayekuja atakuwa wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo alianza na Israeli.
Swali, Bwana Yesu hapa tunaona anapotoa huduma ya wanafunzi wake kwa hubiri Injili, anawakataza wasifanye nini?
Ndio. Asante. Ushaelewa. Mimi hebu soma andiko. Nataka ushike vizuri. Hata kabla Yesu akuje alikuwa ashatabiriwa kwamba ataanza Israeli kisha baadaye ulimwengu mzima.
Hatuongei kuhusu utabiri.
Yeah.
Tunaongea kuhusu Biblia inasema kila Neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho na kuonyea.
Hebu nikuulize swali mradi uelewe maandiko. Kwa hivyo unamaanisha Yesu alikuwa ni kwa wana wa Israeli peke yake, sio kwa watu wa mataifa? Chibu. Je, Yesu alikuwa for the Israelites only or for the whole world?
Maandiko haya
Because wewe unashika tu andiko moja na unakwama hapo.
Tunamuuliza Bwana Yesu.
Sasa tukitaka Yesu
Fungua Mathayo 15
yeah.
anza 21.
Bado Yesu anaendelea kuongea
Umeniuliza Yesu alikuwa ni mtume kwa wana Israeli ama kwa ulimwengu wote?
peke yao kwa ulimwengu wote.
Sasa ukiniuliza mimi, nikikujibu nitakuwa mimi ni muongo. Na Yesu mwenyewe yupo.
Sasa wewe ni chipu, kisha baadaye na mimi
Yesu hapa sio mimi nikujibu, Yesu mwenyewe akujibu. Katika Mathayo 11 21 15 21,
11 ama 15. Yeah. Wacha nifungue hiyo sababu naona unasunguka kwa kichaka, lakini chipu nalo. Nataka utaamini, nataka kuanza kuamini. 15 mstari wa
anza 21.
21. And Jesus went away from there and withdrew to the district of Tyre and Sidon. And behold, a Canaanite woman from the region came out and cried, "Have mercy on me, O Lord, Son of David. My daughter is severely possessed by a demon." But he did not answer her word. And his disciples came and begged him, saying, "Send her away, for she is crying after us." He answered, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." But she came and knelt before him, saying,
Tulia kidogo kidogo tu. Tunaona Yesu akaenda upande wa Tiro na Sidoni.
Yes.
Na tazama, mwanamke Mkananayo mipaka ile akatokea, akamfuata akimuomba ili amsaidie nini, lakini Yesu akawa anampuuza.
Yeah.
Kwa nini anampuuza? Ana sababu.
Asante.
Wanafunzi wake wakamfuata, wanamwambia, mwache ende zake, aache kutupigia kelele. Yesu kwa ukali akageukia wanafunzi wake akawaambia nini? I was not sent. Rudi hapo.
To the Gentile.
Chapter 24, 15 verse 24.
Yeah. Nasema,
And he answered,
he answered, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel."
I was sent only.
Yeah.
Can you define the word only?
Thank you. Thank you.
Only to.
Let me answer you. As I have told you, the scriptures, if one has no spirit, cannot believe. Now, Jesus is specifically,
We are not talking about believing. We are not talking about believing.
yeah.
You asked me a question.
And I'm going
You asked me a question.
to disapprove your understanding with one verse here.
Okay.
Yeah, that's what I want.
We'll come to it.
Yeah.
We'll come to it.
And let it not be so long.
I gave you a verse in the Bible.
Yeah. Yes.
When Jesus was giving instruction to his disciples to go and preach, he forbade them from preaching to any other person who is not an Israelite.
Yes. Exactly.
And you put a question to me.
Yes.
Does it mean that you are saying that Jesus was sent only to the Israelites? I answered, I will not answer you.
Yeah.
But who will answer you?
The scripture.
Jesus himself in the scripture.
Exactly.
And we have found that Jesus said that he was sent only to who?
The house of Israel.
Now, I asked you a question.
The 12 tribes. Yes.
Can you define the word only?
Yeah, that's specific.
Specific.
Specific
So, his mission was specific to who?
to Israel.
To Israelites.
Exactly.
I think I've answered your question.
Now, you have answered. Let me read for you one verse here. The only thing that I see, my brother, you don't have,
Okay. Faith.
no, not faith. Remembrance. You don't have the spirit. Because We have found Isa is the promise to the whole world. So if you had that remembrance, you could know that Jesus was not only for the Israelite. Yeah. You know the problem, if people don't have a reminder, which I have, it is hard for them to believe.
Okay, you have reminded me.
Now, listen, let me.
Now I remember.
And Jesus was the promise, which was faith.
But I gave you a verse.
Yeah. Let me read it for you. Let me read it for you.
Okay.
Jesus was John chapter 10 verse 16.
Which book? John chapter 10 verse 16.
Chapter 10 verse 16. So that you may, if you don't have a reminder, you can't know what Jesus was doing.
Now you are giving you have given me the verse. I'll remember if I've forgotten.
Yeah.
John chapter 10 verse 16.
Yeah. He said,
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili.
yeah, exactly.
Eh? Uh-huh.
Wacha nisome. And I have other sheep that are not of this fold. I must bring them also, and they will hear my voice. So there shall be one flock, one shepherd.
Uh-huh.
Ndugu yangu, ningependa tena niongezee verse moja.
Ngoja kidogo tuelewe.
Yeah.
Na kondoo wengine ninao.
Ndio.
Na kondoo wengine ninao. Hiyo ni Yohana 10 aya 16.
Ndio.
Ambao si wa zizi hili.
Yeah.
Hao nao imenipasa kuwaleta, na watasikia sauti yangu, na sauti yangu watasikia, kisha kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja.
Ndugu yangu, kabla huja comment chochote, ngoja kidogo, samahani kidogo.
Kwa hivyo tunakuta Bwana naam.
Nitakupa nafasi, wacha niongezee verse moja. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 10 hadi 20.
Matendo ya Mitume
Yeah. Acts chapter 9. So that unaweza sadiki ya maneno kidogo, ujue ya kwamba the promise was Jesus. Ile sheria ambayo ilipewa Musa, ile ilikuwa ahadi ya 9:10, kuanzia 10 hapo.
9 ngapi?
9:10, Acts chapter 9 verse 10.
Basi palikuwa Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
Yes.
Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa. Bwana akamwambia, simama uende zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumweka mkono juu yake apate kuona tena. Lakini akajibu, Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi amewatendea watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wa kuitao jina lako. Lakini Bwana akaniambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, achukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli na wana wa Israeli.
Akamwambia asikie hapo kidogo. Message yangu, habari yangu inatoka hapo kwamba sasa Paulo anatayarishwa wale ambao Mungu Yesu alisema ya kwamba nina kondoo wengine ambao si wa zizi hili. Basi Paulo anatayarishwa kupeleka habari njema kwa mataifa. Na pia unaposoma kwenye Mathayo 28 mstari wa 18 unapata ya kwamba pia Yesu anaambia wanafunzi wake, nendeni kila sehemu.
Mathayo ngapi?
28 mstari wa 18 hadi 20. Sasa na pia Yesu anawatuma pia wanafunzi wote. So lilo jeshi linakuwa kubwa, linaenda ulimwengu mzima. So unapata ya kwamba Yesu kulingana na utabiri wake alikuwa anatengeneza foundation kwa Israeli, kwa watu vichwa vigumu. Kisha baadaye yeye mwenyewe amewaambia kwamba nina watu wengine nao wakisikia sauti yake watakubali Injili. Kwa hivyo Paulo anatayarishwa kwa watu wa mataifa. Yesu hakuenda kwa watu wa mataifa. Mungu akamtuma specifically, nenda kwa nyumba ya Israeli. Utakapomalizana kule, basi ulimwengu mzima utaokolewa kutokana na hiyo Injili. Kwa hivyo ndugu yangu, sasa awamu ni yako. Baadaye nami unipe nafasi nikupeleke kwa kipindi yangu Ya kupinga unabii wa Muhammad na uchio wa Qurani.
Kwa hivyo wewe ni mpinga Muhammad.
Kabisa mimi naamini Muhammad na usikasirike. Najua mwampenda sana lakini leo yes.
Sasa nabii,
Yeah.
unajidai kuwa nabii
Kabisa.
ambaye umekiri ya kwamba wewe ni nabii, na ukaniambia nikubali wewe kuwa ni nabii kwa sababu ikiwa utakuwa si nabii wa kweli utakuwa nabii wa urongo.
Basi nitakuwa nabii wa uongo kabisa.
Kwa hivyo umeniambia sina haki ya kutokuita nabii.
Hauna budi ya kutoniita nabii. Hauna budi.
Sawa.
Hauna budi. Yeah.
Sawa.
Yes.
Nimekutolea andiko, wewe ukidai kwamba ni nabii umetumwa na Yesu, na mimi nikazidi kuwa na mashaka.
Kukosa imani.
Imani ninayo, imani ninayo, imani ninayo tena kubwa sana, kwa vile kwa kufuata mafundisho ya Bwana Yesu nimekuta Bwana Yesu ujumbe wake ameulenga kwa makabila 12 za wana wa Israeli, na alipotuma wanafunzi wake aliwakanya wasiende kwa watu ambao si wana wa Israeli.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Na ukaniuliza swali kutokana na hiyo aya umetoa, je, ni kumaanisha kwamba Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli peke yake? Nikakwambia mimi sitakujibu swali hilo, atakujibu Bwana Yesu. Nikakupa kitabu cha Mathayo 15 kuanzia 21 mpaka 24, ambapo ulipofika aya ya 24 ukapata jibu lako. Bwana Yesu akasema, sikutumwa isipokuwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Wewe kutaka kupinga maneno ya Bwana Yesu ukatoa aya katika kitabu cha Yohana 10:16 ambapo Yesu anakiri ya kwamba na kondoo nyingine anao ambao si wa zizi hili.
Kuonyesha ya kwamba si mtume tu kwa Israeli bali ni kwa ulimwengu mzima. Yeah.
Sasa Yesu akisema ya kwamba ana kondoo wengine ambao si wa zizi hili, nao wataisikia sauti yake, nao kutakuwa
Yes. Sisi tutakuwa sisi moja sasa.
na kundi moja katika zizi moja.
Na nabii mmoja.
Je, hiyo inamaanisha ya kuwa Bwana Yesu amebadilisha maneno yake kwamba yeye sasa amekuwa ametumwa kwa Wanaisraeli?
Asante.
Haijabadilisha. Yesu katika maandiko mwenyewe anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyafati matamanio yangu, bali matamanio yake aliyenipeleka. Kwa hivyo Yesu aliposema ya kwamba hakutumwa ile kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli peke yake, hakuwa akifuata matamanio yake, ni Mwenyezi Mungu alimwamrisha hayo.
Kabisa. Yeah.
Na akisema kwamba ana kondoo wengine, tunaona katika kitabu ya Efeso 4:4 inatuambia kama tulivyoitwa katika tumaini moja na wito mmoja tu, Bwana mmoja, imani moja, kila kitu moja moja.
Mungu mmoja. Yes.
Unasikia? Mungu mmoja ambaye ni Bwana wote, aliye katika yote, ndani ya yote.
Yeah.
Kwa hivyo tunakuta sisi sote hapa wanadamu ulimwenguni wote, sote tunapigania kuingia katika uzima wa milele
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Yeah. Yaani kwa mafundisho ya Yesu. Naposema kwa jina la Yesu,
Hiyo ni kauli yako wewe. Sikiza.
kwa mafundisho ya Yesu. Naposema kwa jina la Yesu ni ufupi kwa mafundisho yake.
Sikiza. Kidogo.
Asante.
Yesu ametukataa mimi na wewe.
Acha tukataa. Mpaka sasa hivi nataka kuamini.
Kidogo.
Yesu acha tukataa.
Najua Biblia inatuambia imani pasipo matendo, kama vile roho pasipo mwili imekufa, na imani pasipo matendo imekufa.
Ndio, ndio. Kabisa.
Unasikia? Kwa hivyo imani yetu inatakana tudhihirishe kwa nini?
Sasa
Kwa matendo. Yesu Anaambia wanafunzi wake kimatendo,
Yeah.
anawatuma wakahubiri Injili, lakini anawaambia wa hawa na hawa na hawa msiende, lakini endeni kwa hawa. Kimatendo, na inabakia pale pale.
Na baadaye nini ili happen?
Sasa ili iwe Bwana Yesu alibadilisha, nataka unipe andiko kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo.
Yes.
Yesu anasema sasa, kuanzia sasa, okay, enendeni sasa mkahubirie watu ambao si wana wa Israeli.
Asante. Asante. Ndugu yangu umejaribu kupinga lakini bado unaogelea kwa majini. Sasa mimi nitakupa, hata nishakupa, wacha tusome.
Sipingi. Naam.
Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20.
Mathayo 28.
Unapoendelea kufungua kama mwalimu,
Twende na hiyo moja. 28.
mstari wa 18 hadi 20.
Inasema, Yesu akaja kwao, akasema nao akamwambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha na kuwashika yote niliyoamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Kabisa. Sasa hapo amewamuliza sasa waende ulimwengu wote sasa.
Kwa hivyo Bwana Yesu hapo anaamrisha sio ulimwengu wote, akasema mkawafanye mataifa yote.
Mataifa. Sisi ni ulimwengu mzima.
Mataifa yote.
Yeah. Mataifa yote.
Hakusema ulimwengu wote, mataifa.
Mataifa ni gani?
Sasa tu haya hapa ni Bwana Yesu sasa ndo anaondoka. Hebu fungua kitabu cha Yakobo 1:1. James.
Inasema nasema moja moja. James, a servant of God and of the Lord Jesus Christ.
Yakobo mtume wa Mungu.
To the 12 tribes in the dispersion greeting. Anawasalimia.
Basi. Kwa hivyo tunaona huu ni waraka wa Yakobo
Ndio.
ambaye ni mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu kwa makabila ngapi
12
yaliyofanya nini?
yamesambaratika.
Yamesambaratika ulimwengu mzima.
Yes, anawasalimia.
Unasikia?
Yeah.
Kwa hivyo Yakobo anatuma kwa ni mtume kwa makabila 12 yaliyo Israeli, yaliyokwenda Rumi, yaliyokwenda wapi?
Ndio.
Hebu tuende kitabu kinachofuata.
Kabisa.
Ni kitabu gani?
Sema kinachofuata ni Petero ama nani?
Ni Petero.
Petero.
1:1 pia tusome.
Peter, an apostle of Jesus Christ, to the exiles of the dispersion in Pontus, Galatia, and Cappadocia, Asia.
Asia na Bithinia.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuta wana wa Israeli, Paulo alipokuwa akiwa nini persecute, sijui kwa Kiswahili,
Yeah.
ilibidi wakatawanyika. Kuna wengine walikwenda Galatia na
Kusumbua Wakristo. Yeah.
wengine walikwenda Galatia, wengine Potia, wengine wapi.
Ndio.
Je, sasa hao wamekwenda kuishi katika watu wa mataifa. Je, neno la Bwana wasilipate? Yesu hakutaka wasilipate.
Watalipata.
Akawaambia ni watumwa kwa mataifa yote,
Ndio.
mkaihubiri Injili, lakini mshikilie pale pale kwa makabila 12 za wana wa Israeli. Kwa hivyo ujumbe wa Yesu unabakia pale pale ya kwamba yeye ni mtume kwa makabila 12 za wana wa Israeli, na aliwatuma wanafunzi wake kwa makabila 12 za wana wa Israeli. Ndio maana hapa
Asante. Point of misunderstanding, because there is something you don't understand it there.
Make me understand.
Yeah. I want you to understand it. The 12 alikuwa ashakufa mmoja, Judas. Sasa tunabaki na 11 na wale wengine wadogo wadogo disciples.
We are not talking about the 12 apostles.
Sasa hawa wanafunzi wa Yesu waliobaki. Yeah.
We are talking about the 12 tribes of Israelites.
Exactly.
As you read James chapter 1 verse 1, it says, James, apostle of God, and Jesus to the
Yes. To the 12 tribes. To the 12 tribes in the dispersal.
in this dispersal.
Yeah, makabila 12 yaliyosambaratika.
Sambaratika.
Yes.
Kwa hivyo sio kwamba wale makabila ya 12 yalikuwa kutu yako pale katika mji wa Israeli, yalisambaratika, na ilikuwa ni lazima ujumbe wa Injili uwafikie popote walipo.
Yeah. Yeah. Asante. Asante. Ndugu, kuna ugumu wa roho, lakini nitajaribu tena kukuongezea kipengele kimoja ama andiko moja hapa.
Lete tafadhali
Ndiposa naomba uamini tu, na usipoamini basi hutasikia hiyo sauti. Matendo ya Mitume 10:34 hadi 36.
Matendo ya Mitume
34
10:34 hadi 36.
hadi 36.
Matendo ya Mitume 10:34 hadi 36. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo,
God has no partiality.
lakini katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema, nitarudia 36.
Yeah.
Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiyo Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua lililoenea katika Wayahudi wote, lilianzia Galilaya baada ya ubatizo wa uhubiri wa Yohana, habari wa Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda habari njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Asante. Basi hapa. Hapa ni wakati one of the Gentiles ambaye alikuwa anaitwa Cornelius from Kaisaria. Kaisaria iko Italy. Alipokea Roho Mtakatifu. The promise kama ile yenye nilipokea hiyo siku 2015 with a vision and with talents of prophecy. Unapoanzia mstari wa kwanza hapo mlango wa 10 Acts. Sasa huyu ni Peter mwanafunzi wa Yesu. Tena ndiye Yesu alikuwa amemfanya kuwa mkubwa wa wanafunzi wote. Anatoa ushuhuda kabisa kwamba yeyote ulimwengu mzima, taifa lolote, atakayeamini habari njema Yesu alihubiri kutoka sijui Galilaya vile umesikia, Mwenyezi Mungu ana partiality, ataachilia ahadi yake ndani ya roho yake. Kwa hivyo nataka ushike vizuri ya kwamba injili ya Yesu haikuwa tu kwa wana wa Israeli peke yake, lakini foundation, faith, uokovu umetengenezwa kule Israeli. Ndio maana Yesu akawa ana insist kwamba hapa Israeli kwanza ndio tunachenga, hapa ndio nimetuma. Lakini nyinyi wanafunzi basi nami nawatuma. Vile mimi nilitumwa, nami nawatuma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamtuma Israeli na yeye sasa anatuma. Kwa sababu gani? Sasa ashapata mamlaka. Kwa hivyo ndugu yangu, amini hilo jambo.
Mimi sijajua sababu ya kunipa hii kitabu haya Matendo.
Nataka urudie soma tu mstari mmoja ili mradi ujue kwa nini nimekupa.
Tunaona ya 36.
35.
Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Tosha.
Hiyo ni kweli ya kwamba Mwenyezi Mungu hana ubaguzi.
Kubali nini? Habari njema.
Yoyote atakayetenda haki Mwenyezi Mungu atamlipa. Mwenyezi Mungu si dhalimu.
Asante.
Na mimi hapo sina pingamizi na yeye.
Na kwa nini Peter akazungumza maneno?
Lakini kwa nini? Soma aya 36.
36 inasema, you know the word which is sent to Israel, Preaching good news of peace by Jesus Christ.
Egelea.
You know the word which is sent to Israel, preaching good news of peace by Jesus Christ, is Lord of all.
Kwa hivyo tunakuta neno lilo limetumwa kwa Israeli.
Kwa ulimwengu wote.
Hajatajwa ulimwengu wote.
Hebu soma kwa Kiswahili basi. Soma kwa Kiswahili. Hiyo 36 tujifunge mwenyewe tu.
Haya, neno lile
Uone vile unakosa imani.
alilopelekea wana wa Israeli, neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari ya njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote.
Tosha. Ndilo hilo huyu jamaa alipokuwa wana wa Israeli.
Kwa hivyo alipelekea watu gani? Akihubiri kwamba Yesu ni Bwana wa nani?
Ulimwengu wote.
Sio ulimwengu wote. Neno hili alipelekea wana wa Israeli.
Asante.
Sasa nakuuliza, Bwana Yesu anasema mwanafunzi
Is Lord of all. Is Lord all.
ampiti nani?
Mwalimu.
Mwanafunzi hampiti mwalimu wake.
Ndio.
Huyu Petro ni mwalimu.
Kabisa.
Mwalimu wake ni nani?
Yesu.
Yesu anasema yeye hakutumwa isipokuwa kwa nani?
Hiyo dana ndio nataka nikutoe uanze kuelewa maneno.
Nakuuliza swali. Mwalimu anasema yeye, sikiza, mwalimu anasema yeye hakutumwa ila kwa kabila 12 za wana wa Israeli.
Asante. Ya, wacha nikupeleke ile mradi wele akatuma kwa Israeli. Yes.
Na alipotuma wanafunzi wake anawaambia wasiende kinyume, wasitoke kwa watu wa mataifa, wasiende kwa Samaria, bali washikilie kwenda kwa kondoo walipotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Yes.
Sasa hapo unanitolea aya Petro akiongea kuhusu mataifa.
Ndio.
Sasa ikiwa Yesu alikataza wanafunzi wake wasiende kwa watu mataifa, Petro akituambia kwamba habari hii inafaa kwenda kwa watu mataifa, atakuwa anamfuata Bwana Yesu ama anakwenda kinyume na Bwana Yesu?
Asante. Atakuwa anamfuata Bwana Yesu. Sababu gani?
Kwa sababu Bwana Yesu alimwamrisha.
Petero anaelewa mafundisho yote ya Yesu. Vile alipokuwa amewaagiza kwamba neneni ulimwengu mzima. Kwa hivyo Petero anashika mafundisho ya Yesu kabisa kwamba Yesu alipopata mamlaka
Maneno haya yanaongea ni nani?
anayeongea maneno haya ni Petero.
Petro.
Na Petero akona ukumbusho.
Ni Petro. Mwenye kuongea huyu mwandishi huyu ni nani? Luka, mwandishi wa kitabu cha nani?
Tumesoma, tulikuwa tumesoma Acts.
Acts.
Yeah, ndio.
Acts ni kitabu cha Luka. Luka anatuambia habari ya Petero, ambapo tukisoma waraka wa Petero, hebu fungua Petero 1:1.
Huyu pia yeah. Ndio.
Petero wa kwanza.
Bado narudi pale kwa ugumu. Amini. Amini, Jesus is the Lord for all people. And there is no another prophet.
You need to prove to me.
I have proved it to you, but you don't believe.
After proving, I will believe.
Believe, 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 my brother.
Okay.
I am a prophet. If you don't believe me, I've done my part. Yeah. Najua sasa sisi hatukupewa miujiza. Ningekuwa nimepewa muujiza ndio ningefanywa amini. Lakini sisi wakati huu sasa imani imewekwa duniani. Whoever believes will be saved.
Mimi ushaniambia wewe ni nabii na ukanihakikishia kwamba kama si nabii wa kweli utakuwa ni nabii wa urongo.
Exactly.
Sasa mimi hapo umeniondoa shaka, lakini sasa
Yeah. Sasa turudi hapo, usitoke nje ya mada sababu tukienda hivi
ni kuhusu unabii, mimi nakuweka katika nabii wa urongo kwa sababu ngoja kidogo, yule ambaye unadai ya kwamba amekutuma mwenyewe alikataa wanafunzi wake wasije kwa watu kama wewe, vipi yeye mwenyewe aje kwako wewe?
you cannot prove it. Acha kataa. Acha kataa. Sababu gani?
Tusomee Pita 1:1.
Sababu gani?
Tusomee Pita 1.
Kuelewa ndio uchaelewa. Na nimekupa vitabu vyote.
Tusomee Pita 1:1.
Yeah, na bado unaniregesha kule kwetu.
Waraka wa Petero 1:1.
Soma soma. Soma.
Inasema Petro, waraka wa Petero wa kwanza 1:1 inasema Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakao hali ya ugenini katika Ponto, Galatia, Kapadokia, Asia na Bithinia.
Yeah.
Kwa hivyo tunakuta yeye ni mtume wa wateule.
Asante.
Wale walioteuliwa ni kabila za Waisraeli. Lakini utume wake Ametumwa katika utawanyiko ambao wengine wakawa ugenini, Ponto, Galatia, Kapadia, Asia na Bithinia.
Na kupata, endelea ndugu yangu. Yeah.
Kwa hivyo tunakuta Petro mwenyewe anajua ya kwamba ujumbe wake ulikuwa ni ujumbe kwa wateule. Vipi wewe uje uniambie, ama huyu anaitwaje huyu Luka aje tuambie kwamba Petro alisema kwamba ujumbe huyu, na yeye mwenyewe anakiri kwamba yeye ni mtume kwa wateule.
Asante.
Sasa atakuwa Luka ni mjuzi kushinda Petro yeye mwenyewe?
Asante. Nataka kuelewe vizuri.
Kinielewesha nitakuelewa.
Hapa tunazungumzia the disciples of Jesus plus yule ambaye anaitwa Paulo to Gentiles. Ili mradi uanze kuelewa mambo ya kazi hii. Ambapo sasa Paulo hatuchanganyi.
Sasa unajua tukichanganya, ngoja kidogo, pastor ama nabii anayejiita nabii,
Yes. Haina shida, haina shida. Kukosa imani. Yeah, kukosa imani.
unasikia
Hatuchanganyi.
kidogo hapa tunasimama kuhusu unabii wako, na umekuja ukanitoa wasiwasi, niondoe wasiwasi kuhusu kujiita nabii, na mimi sasa sina wasiwasi, kwa sababu kama maandiko yanasema tumeambiwa tuchunge roho, kwa sababu kutatokea manabii wa kweli na kuna manabii wa uongo.
Ndio. Ndio. Usiwe na shaka. Kabisa.
Kwa hivyo ukaniambia ni lazima ama ni bora nikuite nabii kama unavyodai, kwa sababu sina sababu ya kukataa, kwa sababu lau itakuwa si nabii wa kweli, utakuwa ni nabii potofu ama nabii wa uongo.
Yeah. Ama nabii wa mwongo. Yeah. Exactly.
Na mimi sasa, kutokana na mafundisho ya Bwana Yesu, inaniweka shaka mimi kuweka katika grupu ya manabii wa kweli. Na sababu kubwa ambayo nimetoa, sababu kubwa sio kukosa imani, sio kukosa imani, ni kutokana na mafundisho ya Bwana Yesu.
Sababu kukosa imani. Kukosa imani. Mafundisho yenyewe, ngoja kidogo.
Wewe ambaye unadai ya kwamba Bwana Yesu amekutuma wewe, Yesu mwenyewe anapotuma wanafunzi wake aliwatuma na kuwakanya wasije kwa watu kama mimi na wewe, lakini akashikilia kwamba wanafunzi wake wapeleke mahubiri yake kwa makabila 12 ya wana wa Israeli.
Yes.
Sasa ikiwa wewe ambaye si mwana wa Israeli unadai ya kwamba Yesu alikujia katika maono, inanitia shaka, kwa sababu Bwana Yesu mafundisho yake uliponiuliza inamaanisha kwamba Yesu ni kwa wana wa Israeli peke yake.
Asante. Asante.
Nikakwambia mimi sitakujibu. Katika maandiko ukasoma katika Yohana 15:24, Yesu anasema, I was not sent except to the lost sheep of the people of Israel. Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo tunakuta ujumbe aliyomtuma Mwenyezi Mungu Bwana Yesu ilikuwa ni kwa kabila 12 za wana Israeli.
Hapana. Ndio hivyo nataka nikutoe kwa hiyo dana, kwa sababu hauna kitu ambacho kinakukumbusha. Wewe unaenda mbele. Ni kama gari ambayo ni kama baiskeli.
Kama gari ya moshi.
Baiskeli haina gia ya reverse. Ungelikuwa na gia ya reverse ambayo ni Roho Mtakatifu, ungalikuwa unajua nini huwa tumezungumza ama nini Yesu aliongea kwa wale wanafunzi wake, ama nini Mungu mwenyewe akaongea kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwamba anamwambia mpaka Isaka, kutokana na uzao wako ulimwengu wote utabarikiwa. Kwenye kitabu cha, ngoja kidogo, samahani.
You are a self-proclaimed, you are self-proclaimed prophet.
Wait, wait, wait. I am a prophet.
Unasikia? Sasa kama wewe prophet, maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Yakobo, ndugu zangu, ikiwa mmoja wenu amepotelewa mbali na ukweli, nyinyi mlio wa roho mregesheni kwa roho ya upole.
That's what, yeah. Ndio. Yeah. Ni sababu gani?
Sikiza, maandiko yanasema ikiwa mmoja amepotelewa mbali na ukweli, mregesheni kwa roho ya upole.
But
Kwa hivyo ikiwa mimi nimekosea au kuna jambo silipati, naomba ni wajibu wako niregeshe kwa upole,
asante.
usinishtumu.
Ndio hivyo nataka kukuregesha. Sikustumu mimi.
Haya.
Usianze kuogopa, sababu utakuja kuogopa zaidi ikiwa Mungu atakutunuku.
Haya, sawa. Haya, sawa.
Ikiwa Mungu atakutunuku, hiyo ndio siku utaogopa zaidi, sio leo.
Haya, nakuomba niregeshe.
Kwa hivyo hata mimi nazidi kukuombea hiyo sikukuu ikuje kwako.
Haya, nakuomba Nirejeshe.
Sasa ndugu yangu Petero acha mkosea mwalimu wake kwa kusema ya kwamba kwenye hicho kitabu tumesema cha Matendo ya Mitume 10:34 hadi 36 ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu hana ubaguzi. Mtu yote katika taifa lolote atakayemwamini hakika anapokea nini? Roho Mtakatifu. Sasa acha mkosea mwalimu wake.
Na mimi nakubaliana na wewe.
Na Yesu mwenyewe, ngoja kidogo
Petro hajakosea. Kwa sababu mimi hapa pia si mimi naamini.
nataka nikuregesha tu kidogo.
Mimi si Mwisraeli. Na nakusaidia. Mimi ni Mwisraeli.
Asante sana.
Mimi si Mwisraeli.
Kwa wokovu.
Maandiko umetoa Petro.
Kwa wokovu
Petro anasema yote atakayefanya nini? Atakayeamini.
ya neno la Mungu katika taifa lolote, Mwenyezi Mungu ataachilia Roho Mtakatifu kwake.
Sasa mimi hapa, mimi si Mwisraeli.
Wewe hapo ulipo.
Mimi si Mwisraeli, mimi ni Mwafrika.
Wewe hapo ulipo.
Mimi ni Mwafrika.
Wewe hapo ulipo.
Nimemwamini Mungu. Je, nitakosa Mwenyezi Mungu atanibagua?
Asante.
Lakini
Atakubagua sababu gani?
haijabadilisha.
Ngoja. Hata mchawi anamwamini Mungu. Nataka ushike vizuri.
Naam.
Atakubagua sababu gani? Hauchaamini mafundisho yake kupitia huu mtume wa kipekee.
Mafundisho yake.
Kupitia huu mtume wake kwa ulimwengu mzima. Sababu mafundisho ambayo yametumwa ulimwengu si ya Musa wala si ya mitume wowote, ni mtume mmoja tu ambaye ni mtume Isa.
Vizuri sana. Unasema mimi sijaamini.
Yeah.
Nakuuliza nabii wa kujitaja.
Wewe sema tu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Yes. Mungu akusaidie na imani. Wacha kuwa mgumu, wacha kuwa mgumu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Nakuletea habari njema. Ndio.
katika kitabu cha Mathayo nimekupa.
Ndio.
Bwana Yesu anasema mimi sikutumwa ila kwa kondoo aliyepotea wa nyumba ya Israeli.
Na hakuacha kuzungumza, aliendelea kuzungumza. Unajua nataka ushike vizuri.
Nakuuliza, iko katika Injili haiko katika Injili?
Ndio nataka ushike vizuri.
Nakuuliza, iko kwa Injili ama haiko katika Injili?
Kaongea lakini hakunyamaza. Baada alikuwa anaendelea kuongea.
Iko maandiko
Kwa hivyo mtu akisema kwamba sikusaidii saa hii, lakini baadaye akusaidia.
maandiko Biblia inatuambia kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kuonyea watu.
Kwa hivyo Musa, yeah. Ndio. Lakini
Hilo ni neno liko na pumzi ya Mungu ama halina?
huwezi chukua kakipande linalo,
Nakuuliza swali, ni neno lina pumzi ya Mungu linafaa kufundisha?
lakini kuna chagani uchukue kakipande kadogo, si uchukue yote. Wewe unachukua tu kakipande kadogo tu.
Haya, twende Mathayo,
Chukua kitu yote ili mradi uwe mwalimu umekamilika.
twende 10, twende 20, tusome pande yote.
Asante.
Fungua Mathayo 10.
10. Na bado hiyo Mathayo 10 bado hiyo sio yote.
Anza 10:2.
Nenda mpaka kwa wanafunzi wote umalize. Hapo ndio unakamilika kama mwalimu.
Wanafunzi wote.
Yeah.
Hebu fungua Yohana.
Nikakufungulia Yohana 10 mstari wa 16. Bado hujaamini.
Haya, twende katika hiyo Yohana.
Hebu soma hiyo Yohana 16 na usipoamini hiyo mimi na mimi unipe nafasi nikuangushe kidogo sababu
Wewe lengo lako kubwa unataka kumwangusha Muhammad.
yeah. Muhammad si mtume.
Kwa hivyo kabla tujamwangusha Muhammad, kwanza
Yeah. Unamkataa Yesu na mimi nataka umkubali.
mimi simkatai Yesu, mimi nataka kukataa kwamba wewe si mtume.
Yeah. Ukimkataa Yesu hata mimi utanikataa. Usiponiamini mimi hata Yesu hutamwamini. Hiyo 16 tu.
Naam.
Nataka uniambie ni kondo gani hawa Yesu anazungumzia. Yohana 10 mstari wa 16. Hii mambo ya Injili inahitaji imani. Sababu sisi hatuna uwezo wa kufanya miujiza. Ningalikuwa na uwezo lakini miujiza ilifungwa.
Naam.
Sasa siwezi kukudanganya. Siwezi kuwa nabii muongo nianze kufanya sarakasi hapa. Hapana. Soma hiyo 16 ile mradi tusonge hatua nyingine.
Aya 16, na kondoo wengine ninayo ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu watasikia, na kisha kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja.
Asante.
Haleluya.
Na mimi nauliza swali, hawa kondoo wengine ni akina nani?
Hao kondoo wengine ni akina nani?
Yes. Ili mradi nijue kama je umeamini au maneno ya Yesu.
Hao kondoo wengine
Sasa ukishika hiyo ndio umeanza kuwa mwalimu. Sababu usichukue ka kipande kadogo ukatamba nao kwamba Yesu hakutumwa kwetu. Chukua kitu yote kama mwalimu alafu na summarize umuelewe Yesu.
Hao kondoo.
Na uwe na ukumbusho kwamba alikuwa ameambia Mungu alikuwa ameambia nini akina Ibrahimu? Kwamba kutokana kwa ukoo wako nitainua mfalme, na mfalme ndio huyu Isa. Kutokana kwako ulimwengu wote utafanya nini? Utabarikiwa.
Naam.
The faith that we have now is the faith of Ibrahim.
Sasa
Sasa mimi nimeuliza swali, hawa kondoo wengine ni akina nani?
huko au kondoo wengine,
Na ukikosa jibu na kuba Matendo ya Mitume 10:34 hadi 36.
hiyo jibu kwa sasa sina.
Wacha kwa mgumu.
Matendo
Jibu hilo lipate kwa Matendo 10:34 hadi 36. Soma hilo alafu na mimi unipe muda wangu sasa nikuulize maswali. Umepinga yangu sana lakini nakupa ukweli.
10:34.
Ndio ndugu yangu. Hii ni uhai tunazungumzia, usijachukuru.
Petro akafumbua kinywa chake
Hapana. Matendo ndio hiyo kweli? Samani kidogo. This is here. Jesus fall. Matendo 10 ndio hiyo, Matendo 9:10-20. Hapo rudi 9:10.
Matendo 9:10-20. 9:20.
Yeah.
Mara akamhubiri Yesu katika sinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Hapana. Unaanzia 9, anzia hata 15 hapo.
15.
Usikie vile anamwambia Paulo kwamba wewe nimekutenga kwa ajili ya kondoo wengine about the Gentiles.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, na alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Asante. Sasa wale kondoo wengine Paulo anatahirishwa kwa kondoo wengine. Alafu sasa nakurudisha nyuma ile Yakobo 1:1 ukasoma. Wakati ule wanafunzi wa Yesu hawakuanza kwenda kwa mataifa. Ukipata Paulo amekuja 15 years later. Kwa hivyo wakati ule wanafunzi walikuwa wanazunguka kule kwa nyumba ya Israeli au wanafunzi. Kwa hivyo ndugu yangu, Jesus is for all. That's all I can tell you.
Jua unaniambia, lakini
Uamini. Turudi kwangu na mimi niulize maswali.
kidogo
Lakini si hiyo topic. Hiyo ilikuwa ni yako.
kidogo mchungaji,
Asante. Asante.
hujanithibitishia.
Nimekuthibitishia hizo verse. Unaamini? Na kama uamini na mimi nakuuliza hawa kondoo wengine ni akina nani Yesu?